Tunaleta maji tunajaza huko. Wewe unaniambia saa hizi mimi nichote maji peke yangu, inakuwaje?
Chukua ndoo. Kachote maji. Kwanza shuka chini. Napongea mimi kauli yangu itakiwa itekelezwe kwa uhakika. Umeelewa vizuri? Haya, rudisha begi ndani.
Sasa mimi kule wenzangu sio watakuwa wananisubiri.
Nimesema sini zako hakuna saa hizi, labda usiku. Peleka begi.
Baadaye tutaongea vizuri tukimaliza kambi.
Sasa mbona kama
Makubwa haya unaona. Makubwa haya.
Jamani, huyu tena amezidi. Hii tena too much.
Shoga yangu. Mabinti yeye, watu wazima yeye. Mbona vituko?
Shoga zangu, kameraman huyu sasa kazidi.
Ngoja nikueditie haraka haraka picha zako nakuletea sasa hivi.
Tusipoangalia shoga zangu, tutamalizwa wote.
Kabisa. Kambi kambini.
Hivi ulisema jina lako nani vile?
Vivi.
Oh, Vivian. Unajua mimi licha ya kuwa director, mimi ni muigizaji pia.
Ah, kumbe.
Ya, na mimi ni trainer, nafundisha watu kuigiza, wana sanaa, yaani sanaa yangu mimi ni kubwa sana.
Kwa hiyo utanifundisha.
Nilivyokutazama tu nikasema Vivian ana kitu ndani yake. Ndio maana nikasema Vivian njoo tuzungumze, tuweke mambo sawa Vivian. Una kasti nzuri. Kasti yako ni nzuri sana.
Asante.
Nimeipenda kasti yako. Eh? Alafu kuna baadhi ya sini kama nikiwa na kuweka na imani lazima sanaa yako itakuwa inaenda mbali sana. Kuna wanawake wengi wapo katika hii industry Tanzania. Sanaa zao zimefifia kwa sababu gani? Ni kwa sababu sanaa yao wanaamini sana katika sijui anakwambia natural sijui nini, lakini wewe ni mwanamke fulani maskala, uko sawa. Mungu amekuumba.
Asante, lakini mimi naona bora niende nikakae kwani. Kwa sababu Kavumba akinikuta hapa ata mind.
Nisikie nikwambie kitu kimoja, sawa? Macho yangu yamekuona. Macho yangu yamekuona. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Hasa nikitazama sura yako, macho yako, nywele zako, nasema yeah. Wewe mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo ili mradi mambo yaweze kuwa mazuri zaidi.
Director.
Mama.
Samahani. Vipi mama? Tayari kule kuna wasanii ambao nimewakusanya kwa ajili ya kupata idadi ya watu wangapi ambao watashoot leo jioni, lakini pia kuna training kidogo ambayo nilikuwa nataka niwaelekeze. Kama unavyojua nje ya production manager basi kuna procedures kidogo kuweza kuelekeza mwalimu matatu. Okay. Kwa miongoni mwa wasanii kuna wasanii tayari watatu nimeshawaelekeza, alikuwa mmoja tu ambaye ni Vivi.
Bibi achana. Wewe mwache. Huyu wewe mwache achana kwa sababu sio miongoni mwa wasanii ambao wanahitaji kufundishwa vitu vingi sana, kwa sababu kwa jinsi nilivyomtazama Vivian yuko sawa. Ni kumpa vitu vidogo vidogo tudogo tudogo anakuwa sawa. Sawa.
Na
Wewe mwache tu.
sawa. Kwa atakuja baada ya muda kidogo. Why? Sawa.
Tupishe kidogo, tupishe kidogo. Come on.
Lakini muda wa kushoot unakaribia.
Ah, mimi ndo director, unipangie kaka, nenda nakuja.
Ah.
Punda. Hiyo mapunda kama hapo unafuga mtu wa kawaida kama hivi, mtu akifanya kama anamwaga kazi.
Hebu peleke hili ndani.
Umesikia hii sini? Hii sini inatakiwa mama. Onana na nini? Onana Kavumba kuna sini unatakiwa pili.
Mama baadaye.
Umesikia? Eh.
Animwagie hii. Haya poa. Hakuna bwana kamwage.
Nina utatia na uchafu.
Mama bwana naye.
Pia mbango vipi?
Sasa wana njoo na reflector hapo, reflector. Chukua reflector hapo haraka. Mama, leo kuna mboga ngapi hapa?
Tatu.
Sasa mama, utaratibu wa kwanza kupika mboga tatu. Location imeanza lini? Mchana kwa kuna mboga tatu. Muda huo naam.
Hii hapa.
Basi peleka location utakuta sharo. Sasa mama, mboga tatu mchana. Bado tena usiku watu wafuturu jioni saa 1. Iftari tena. Haya, tena bado pale pale tena kuna daku tena usiku. Na tena wale tena chakula cha saa 2 cha saa 3 wale tena chakula.
Hizo gharama zinatoka wapi mama?
Mambo mengine pia lazima tufikirie. Maharage hawali wengine, mlenda hawali, na ukisema kwamba upike maharage peke yake maanake wengine hawatakula. Tunafanyaje? Ninasema uduvi, wengine wanasema tunapumu, nifanyaje? Ndio maana wenye kula mlenda watakula, wenye kula uduvi watakula, watakaobahatika kula vyote watakula. Nikupe njia nzuri. Njia nzuri ni hivi. Tunapika chakula, sawa. Lakini kichakula hiki ukiona siku hiyo kwamba bajeti leo imeenda ovyo, si ndio? Inatakiwa chakula kisiive. Watu watashikashika wataacha. Unasemaje?
Sawa. Lakini sasa mama, kitu kikubwa ni kwamba watu wasizingatie sana kula. Watu wakizingatia kula watadelay kufanya kazi. Kuna watu watahisi kabisa kama wapo nyumbani kwao, wana relax na maisha yao ya nyumbani. Kwa mimi sitaki hiyo hali. Jana watu wamezingua kuamka mapema. Kawaida ya kambi ni kuamka saa 12 asubuhi na kwenda kushuti, lakini bado watu wamelala, wanajinyoosha tu, wanajinyoosha. Tumeanza kushuti saa 4. Unadhani tutashuti movie ngapi mamangu? Na movie zinatakiwa movie 50. Tuna mwezi huo mmoja tu tupate movie 50. Kwa unakoma mamangu sana, badilisha utaratibu.
Sasa hili
Wewe unafanya
Mimi sijaanza kupika.
ufanye lako na location ukashuti.
Sawa.
Nani yuko ndani? Ha?
wengi wameshatoka.
Watoke. Leo jiandae haraka uchukue nguo zako uende location. Basi uduku kidogo niwekee kwenye bakuli kidogo mama.
Asmini testi kama una mchana.
Bibi wapi? Ha? Hivi inawezekanaje inafanyika jambo bila kufuata ngazi za serikali? Hata serikali yenyewe ina utaratibu wa ngazi za kisheria. Kuna kiongozi kuanzia mjumbe, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, diwani, mbunge, waziri, naibu waziri, waziri mkuu, makamu wa rais mpaka rais. Hiyo ndo ngazi, hiyo ndo cheni ya uongozi. Katika hii kambi mimi ni kiongozi wa kwanza ambaye nitakiwa kila mmoja asikie sauti yangu na amri yangu mimi. Nikiwa kama PM, production manager. Unajua maana manager wewe? Unajua maana production? Hakuna msanii ambaye anaweza kaonekana katika filamu, katika TV bila kuwepo production. Lakini bila kuwa na mwongozaji anaitwa manager, hakuna mtu yote. Huyo kameramani mbwa kwangu, director hakuna kitu, producer yeye ni mtoa hela tu. Hata mimi hela nikawa nazo nikaandaa project zangu. Sasa nisikize kwa makini. Hapa hakuna kwenda kushuti. Nisikilize ninachokuambia mimi. Kuna jukumu la kazi hapa. Umeona lipipa? Halina maji kwa ajili ya kupikia jioni ya leo. Na kuna wasanii wanaongezeka usiku wa leo. Kwa ni muhimu watu wakute maji ya kuoga kwa sababu ni watu wazima wanakuja na heshima zao.
Sasa jamani, mimi director kaniambia nina sini zangu kule natakiwa nikashuti. Wewe tena unaniambia nijaze maji mimi humu. Mimi najazaje maji peke yangu? Na kati utaratibu hapo mwenyewe unaujua. Jioni ndio tunaenda kujaza maji. Kuchota maji wote tunatoka hapa tunaenda kisimani tunaleta maji tunajaza huko. Wewe unaniambia saa hizi mimi nichote maji peke yangu, inakuwaje?
Chukua ndoo. Kachote maji. Kwanza shuka chini. Napongea mimi kauli yangu itakiwa itekelezwe kwa uhakika. Umeelewa vizuri? Haya, rudisha begi ndani.
Sasa mimi kule wenzangu sio watakuwa wananisubiri.
Nimesema sini zako hakuna saa hizi, labda usiku. Peleka begi.
Pia mimi bwana, mimi naomba tu niende nikashuti mara moja tu nitarudi.
Tunabishana. Tunabishana, si ndio? Kachukue ndoo.
Mbona lakini mnatuonea? Yaani mtu akiwa mpole tu kambini basi imekuwa sababu. Mimi nijaze maji saizi peke yangu. Kupika nipike peke yangu, kuosha vyombo nioshe peke yangu, nje kunifagia. Sini zote mnawapa watu wengine, mimi hamnipi sini hata moja. Kwa nini? Ina maana mimi nikitoka nyumbani kwetu kule natumia nauli, sio natumia makaratasi. Ah.
Sasa nisikilize. Nataka nikwambie kauli yangu ya mwisho. Haina marudio. Nasema peleka begi ndani, katoe ndoo, nenda kachote maji. Na kama utabishana mimi, hapo unatoka. Nakwambia unatoka hapa. Hata usiku wa leo utaondoka, utakwenda kwenu kwa nauli yako na hutopewa shilingi 10.